Naona leo umejitahidi mwenyewe kuteka maji.
Hey, dada, nimechota maji nimechoka.
Wewe tena ukifanya kazi kidogo tu umechoka. Dakika mbili tu umechoka. Ai mdogo wangu, punguza uvivu jamani.
Sasa kwani mimi unanionaje? Unanichukulia mimi kama yani toyo toyo.
Habari zenu?
Salama za wewe?
Safi, naona mmepoa hapa.
Tupo karibu.
Ah, asante. Mimi nilikuwa napita.
Aya, karibu sana. Aya, sawa. Na
Eh, dada.
mbona unamtazama hivyo kaka wa watu?
Hii dada, mimi si nimemwangalia tu.
Unamtazama jicho mpaka anajishtukia kama angegeuka.
Kwani nimemtazama vibaya? Mimi nimemwangalia tu.
Hey.
Martina, sasa hizi nilikuwa napita.
Hivi na mdogo wangu, unamtazama kwa jicho gani wewe kijana Majumu?
Ah, namtazama kwa jicho la kawaida tu.
Maana namuona anatatalika kama vile timu ya nyumbani inayotafuta bao la kusawazisha, imradi tu liondoke na pointi zake tatu, isiwachie wale wageni.
Sasa dada, uliwahi kuona wapi kovu likamfuata mtu asiye na jeraha?
Kwa hiyo unataka kuniambia yuko sahihi kabisa hiki ambacho anataka kukufanyia, sio?
Mimi mwenyewe sielewi. Naona mazingzongo. Mazingzongo tu.
Sawa, lakini ukumbuke kuwa kila uchwao una juma lake, na naona dalili zote za wewe kutia ndimu kwenye tui la ubwabwa. Hivyo kuwa makini mdogo wangu.
Acha maneno yako ya mafumbo bwana dada. Mimi mwenyewe bado natafakari kati ya kuku na yai kipi kilitangulia?
Maneno ya mafumbo wapi mdogo wangu? Wewe ni mdogo wangu, natakiwa kujua kila nyendo ambazo unapita, kila hatua ambayo unakanyaga. Nisipokulinda mimi, unadhani nani atakulinda mdogo wangu? Na ndio maana nakusisitiza kuwa makini
Sasa dada, mimi sielewi unataka nifanye nini?
mdogo wangu. Mdogo wangu, usipouanika utautwanga mbichi. Kuwa makini.
Kaka Ushu, kwema?
Yes. Kwa mambo vipi?
Safi.
Eti Albert.
Kuna kazi nataka nikuagize.
Ndugu yangu, kwenye swala la kazi hapa ndo kwenyewe. Mimi ndo Ushu Ushashi Skaba Scuba Mask and Torch Malfubi kimemuita bwana. Lete kazi. Ila kazi yenyewe iwe na maslahi ndani yake.
Acha mbwembwe basi kaka Ushu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hisia na mihemko inabebwa na moyo. Sasa kwenye moyo hapo hapo nataka nikupe sifa zake. Ukiacha kusukuma damu, moyo unabeba upendo na chuki.
Namaanisha nini? Tukizungumzia upendo, moyo una sifa ya kupenda kilicho chake na kisicho chake. Mimi Majumu nataka nikupe dhamana ya kunipelekea barua.
Mdogo wangu, niliposikia hata kunipa zamana nilijua nipo Chang'ombe polisi au Kiwarodi au Central. Kumbe nikupelekee barua. Kwa mdogo wangu na ushaingia kwenye chama cha kutaka kutembea shingo juu kama unaangalia mwezi vile. Eh? Eh? Niambie eh.
Kaka, unajua kupanga ni kuchagua, sio?
Inawezekana lakini.
Basi tulia unywe dawa.
Ninywe dawa tena? Acha kunichulia mdogo wangu. Mimi nimekwambia naumwa. Kwa nishakuwa sina hata shida na hiyo kazi yako. Ni bora tunaende zangu kwa furaha nikajipigie vikali vyangu. Namwambia baba. Alafu nitajua mwenyewe jinsi nitakoishia.
Ningelijua nisingemuuzi kaka Ushu. Yaani japokuwa dishi limeyumba, lakini no signal inatufariji.
Vipi ndugu yangu Ushu?
Ah, safi na salama. Naona ujio wako sio kawaida. Lazima utakuwa na shida tu. Maana yake uko na mimi hivi hivi. Sio kweli kabisa.
Ndiyo, shida ipo, ila sio kubwa kivile.
Wewe mbambaga sana wewe. Sasa tatizo sio kubwa. Alafu unacheka cheka tu hapa, si ungemaliza mwenyewe?
Usifanye hivyo kaka, naomba unisikilize.
Haya, ongea.
Mi kuna sehemu nimemwona mchumba na tumeshafikia makubaliano. Nahitaji nipeleke barua na ikiwezekana nioe kabisa.
Yaani unavyoniambia kuna sehemu umeona mchumba. Sasa umekuja kwangu nijua nataka nikupe msebule. Eh? Kwa hiyo kumbe nataka ukatoe barua. Si ndio?
Ndiyo,
Yaani kama baadaye Mungu akimpendeza uje umuoe kabisa. Una maana gani sasa?
nioe kabisa.
Yaani kama itawezekana.
Ndiyo,
Mashaallah. Umekuwa kidogo malingo. Nadhani malingo yote utaweka pembeni. Haya, nipe majukumu nianze kufanya kazi mdogo wangu.
nimeshaandaa hata hiyo barua, ipo tayari.
Sawa. Mimi nimekukubalia. Ila kuna sharti moja. Unajua kwamba changu kinatakiwa kiwe mkononi, ila cha ndugu wa mwali ndo kiingizwe baruani. Na ukisema hiyo barua ishaiandaa ishakuwa tayari, inabidi unipe. Sasa unasubiri nini hapa?
Basi ngoja nikakuchukulia, maana ipo tayari.
Acha na ujinga, acha ujinga wewe. Sasa ingekuwa ipo tayari ungenikabidhi hapa. Kachukua kuja na hapa kaka ipo tayari ndio hapa upeleke. Acha kulegea hivi unaanza kuvunja kabisa biskuti wewe mdogo wangu wewe.
Basi haina tatizo.
Tatizo inayo, nenda kwanza ukirudi utakuwa haina tatizo.
Kaka Ushu bwana.
Eti kaka Ushu. Yaani kalegea legea ile mtoto rafiki yangu. Sasa uombee sasa mwanamke yenyewe muoe kutoka huko bara huko Geita huko Tabora huko. Atakuwa demu yeye anapolegea legea hapa nataka nitoe barua. Barua? Sema barua. Mtoto wa kiume inkaza. Ah. Tarariwa. Kama alivyorariwa wenzako. Ndio maana naogopa hata kuleta maji barua yenyewe nipeleke.
Majumu, vipi?
Kwema, sijui utokako.
Salama kabisa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Niambie Majuma.
Fumbo la mapenzi alifumbuliwi kwa machozi. Ina maana wewe hauamini kabisa kama mimi nina upendo wa dhati na Naa.
Kumbe unamzungumzia Naa. Sasa kama ni Naa, mbona hana mawazo kabisa na wewe? Maana hata asubuhi pale ulipopita, hata kushtuka hajashtuka. Ila kuna ila basi tuachane na hayo.
Kwa nini tuachane nayo?
Amna, hayo ni mambo tu ya familia yangu. Kwa hiyo wewe hayakuhusu.
Sawa. Martina. Fanya haraka haraka basi. Mimi nina nia na upendo wa dhati na namuhitaji Naa awe mke wangu wa ndoa.
Unafahamu fika kwa mdogo wangu mimi hapendi kuchezewa eh? Kwa hiyo kama utakuwa na mapenzi ya dhati kwa mdogo wangu inabidi ufuate taratibu zote za kifamilia. Ulete barua, uje nyumbani, ujitambulishe, ulete barua na taratibu za ndoa zifate.
Taratibu. Taratibu gani unazozizungumzia wewe? Mbona mimi nilishafanya kila kitu? Kama kutakuwa na mengine, huo utakuwa ni mdomo wako umeamua kuniharibia.
Tena stop kadi tatu. Sasa mimi nahusika vipi kwenye familia yako wewe? Au maisha yangu mimi yanahusika vipi kwenye mambo yako wewe?
Hapana, nakutania tu. Sawa. Mimi nimekuelewa. Kila kitu nitamaliza mapema tu.
Unataka kuwa shemeji yangu?
Vipi na
Safi.
mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mi mzima.
Lakini Ibra, unajua tabasamu lako ni zuri sana. Yaani mpaka nashindwa kutafakari. Umezaliwa muda gani? Kama ulizaliwa alfajiri au alasiri?
Usiseme hivyo na unavyojisikia wewe, hata mimi najisikia hivyo hivyo, japo kila mtu na macho yake.
Basi sawa, lakini nilikuwa natamani uwe mume wangu wa ndoa ili niweze kuvimba hapa mtaani.
Hata hivyo tunavyoongea hapa, miguu ya mshenga iko njiani ikimpeleka mshenga kwenda kutimiza yale ambayo atakufanya uvimbe hapa mtaani.
Ha, ina maana ni posa?
Ndiyo.
Hebu nifinye kidogo shavu ili niweze kutoka kwenye ndoto ya mchana. Unamaanisha unapeleka posa kwetu?
Uoti.
Sawa, nashukuru. Tena nashukuru sana. Samahani kwa kusimamisha hapa.
Basi poa, haina shida nao. Kwa heri.
Haya.
Hapo utasikia teri meri meri kahani he nyumeregena kahani. Yaani hapo Sterling hapo demu wake katekwa. Kwa hiyo anataka kufanyaje? Anataka kava. Ah.
Vipi brother?
Niambie hapo wa mchongo.
Acha mambo yako basi.
Naona sio mboga sio mkisamvu, umeachia tu.
Tuachane na hayo.
Ehe.
Nilikwambia sihitaji kupoteza muda.
Ndio.
Ule mzigo hapa.
Allah. Haya. Hii jaje tena?
Hiyo inaenda kwa mdogo wake Martina huyo.
Ukweli inaonyesha kiasi gani ulivyodhamiria kulifanya jambo lako. Nikupe hongera mdogo wangu. Japo majibu hayajapatikana, lakini mimi naamini majibu yatapatikana mazuri tu. Mtoto kama shororo shororo. Eh?
Braza Ushu bwana.
Usha shikaba skuba. Kwa hiyo sasa nilikwambia changu natakiwa nishike mkononi, cha ndugu ndio kiwe baruani. Vipi sasa? Mbona mikono mitupu?
Umo umo hapo.
Eh? Ah, sawa poa.
Haya.
Sasa yale nilikwambia kushika mkononi kipo wapi? Umeweka mumu? Ah. Haya. Yala umeamua bwana.
Brother Ushu.
Ah.
Vipi brother Ushu?
Ah, fresh. Fresh ndugu yangu. Niambie mdogo wangu.
Ah, safi kabisa.
Umekuja kunikela tena?
Ah, amna.
Kumbe tatizo nini tena?
Unajua brother, Waswahili wanasema
Ndio.
muungwana ni yule anayeanguka na anajua alipoangukia.
Sasa hapo mdogo wangu, hapo hawajasema Waswahili, hapo umesema wewe.
Ni kweli kabisa. Na niseme tu, mimi nilikuwa sijajua wapi nimeangukia. Kwa hiyo nilikosa uungwana.
Ndio.
Nilionyesha ni mbovu, lakini yote kwa yote naomba unisamehe.
Ah, bwana nishasamea muda mrefu tu. Muda mrefu sana nishasamea. Mimi sina mambo makubwa, sina mahindi kama mimi kama mtu wake. Ah, sina mambo hayo mimi.
Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru
Asante sana.
sana. Sasa brother,
Ndio.
mimi nadhani acha tu niende kwenye pointi moja kwa moja. Unajua siku zile nilitaka nikueleze vitu vya msingi mno, lakini ni bahati mbaya tu kama tukufikia mwafaka. Sasa mimi sihitaji tena niongee, nafanya kwa vitendo. Yapa.
Allah. Sasa hii ni barua. Unatakiwa unielekeze. Je, inaenda kuchepa ba au inaenda amsha yogi? Maana sikuelewi.
Ujue blaza wewe makuzi sana. Amna hiyo, mimi nataka kuoa.
Hamna ndugu yangu. Mimi nauliza maana umenipa tu sielewi.
Amna, mimi nataka kuoa.
Allah.
Na nimeona wewe ndo mtu pekee kabisa unaweza kuwa mshenga kwangu, ili mradi nifanikishe jambo langu.
Aha. Sasa mdogo wangu, hapo kama upele umempata wewe mwenye kucha. Hilo mbona sio shida? Limeisha hilo. Au kuna lingine?
Hapana, nashukuru, ndio hilo hilo.
Kwa hiyo sasa nini vipi?
Makoto, labda mimi nikwambie tu kitu kimoja. Ukifanikisha hili zoezi utafurahi na roho yako. Wewe fanikisha zoezi, likishaenda kukamilika tu kila kitu kinakuwa sawa.
Sasa hii mimi naipeleka kwa nani sasa?
Ni msichana mmoja hivi mrembo, anavutia sana na ametokea kuteka moyo wangu pamoja na hisia zangu. Ni mdogo wake Martina.
Tina, unajua sio kama nilipigwa na mshangao au nilipigwa na butwa, hapana. Umenipiga kofi tena kofi la nyani. Kwa hiyo nilikuwa navuta hisia mdogo kama Martina nyeupe. Kwa hiyo nishamjua tayari.
Basi nashukuru sana.
Basi ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa kama Pele limempata yule mwenye kucha. Yaani nimekucha kama vampire ile. Kwa anajikuna tu kwa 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 zaidi ya Omari. Sema kipindi cha Omari wewe upo, hujazaliwa bado. Omari, kazi gani unafanya? Kazi kujikuna kuna tu ngwara ngwara. Ndio sasa hii barua hii imefika sehemu yake. Haki ya Mungu. Basi limeisha, haina shida.
Ah, basi nashukuru brother.
Haya sawa.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Ushu ushashi.
Skaba siku maski mtosh mara hobi kimuita kimetabota mkubwa ni mimi pumpo pwetilo nilovuka maji ya shingo bila kende kuloa. Jana wamekuwa bwana. Sasa barua mbili zote zinakwenda sehemu moja. Lakini haya, ngoja tuone. Haina shida. Magenge anatia uchizi. Kumbe mpaka wazungu malena eh. Awi. Awa. Huyu.
Ah, Ucho.
Ah, mimi ndo ushi ashiskaba skuba. Tena afadhali ulivyojileta mwenyewe. Hebu sogea hapa. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu.
Kuna nini? Mbona nitisha hivyo?
Lakini nilikuwa nakutafuta wewe kama uli na kitezo.
Kuna nini? Mbona nitisha?
Hivi kati ya wewe na ule mwenzako nani Martina na ni yupi na? Maana mnanichanganya.
Yaani wewe Ushu bwana. Umeniita mimi nimeshtuka, sijui nikajua kuna kitu gani kizito anataka kuniambia, kumbe hivi. Asa wewe tangu lini leo siku ya pili ukashinda kutujua sisi? Umeshaanza mambo yako eh?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Siku zote mimi siwezi nikaanza mambo yako na nikaacha kuanza mambo yangu. Na wasiwasi wangu nisije nikawachanganya. Kwa sababu hapa nilipo na mchele wa kutumwa. Sasa nisije nikawagea kuku njiani ikaja kuwa kesi nyumbani.
Ndio maana nikasema umeshaanza mambo yako. Yaani uishiwi.
Allah.
Ukitoka na hili unaingiza hili, ukitoka hili unaingiza hili. Ushu wewe.
Hivi unanielewa kweli mimi? Eh? Mbona unakwepa kwepa maswali yangu? Hebu tulia nikudekeree. Eh? Au Martina unanitaka?
Makubwa, hebu nianze kucheka mie. Ningekutaka sasa, kama ningekuwa nakutaka muda wote hapa tunasimama tunafanya nini? Sababu tungeenda kijisehemu hivi. Tukakaa, tukala zetu hata viazi, huku tunakula kula vichipsi. Yaani hapo sasa ndio ungepata majibu mazuri kama kweli nakupenda au vipi.
Hapo ndo utasikia. Hivi macho yangu yanaona kama mimi? Naona kama Martina una kila dalili za kujipasia.
Sasa ukiona mpaka najipasia basi ujue najiamini. Na hakuna yeyote ambaye anaweza kutoa mpira miguuni mwangu. Upo baba kama wewe?
Allah. Unajua hapa kuna kitu nakiona. Na ninachokiona hapa naona kila dalili ya kuwa na cheche. Cheche kabisa. Utamsikia Donta Maarifa anajibu, "Kabisa langa." Tamara naye langa tilanga. Wanakuja ndengeleko kumba lele.
Hebu acha maneno yako bwana. Nipe buku basi mshikaji wangu. Nikacheze zangu dubu hapo nikajaribu bahati yangu.
Buku tena. Kwanza umekosea, waiti buku, wanaita kitabu. Na huo muda wa kukupa wewe kitabu kwenda kujaribu bahati yako kwenye dubu. Si bora tungeenda Mageta tungejaribu na kidogo naweza kimimba cha mchongo, mambo yakaenda.
Ndio unachokiwaza. Sasa muda wote unafanya nini? Mimi nilikuwa nasubiri kauli yako tu hapa. Kwa hiyo tunaongozana au?
Kwenda wapi?
Sio kwa ulikosema.
Nenda kanyende kwa fure.
Wewe. Kama acha mambo yako bwana. Twende basi.
Wapi?
Kwa nini umesema tunaenda wapi?
Hatuendi kokote.
Twende. Na
Namwambia baba.
wewe Ushu.
Ushashi.
Ushu.
Na.
Samahani kidogo nakuomba. Kaa chini. Kaa chini. Bora nimekutana na wewe mtoto mzuri.
Tuheshimiane. Naomba tuheshimiane.
Kwa nini tena? Mbona mazungumzo yako ni kama vile kuna nilichokukwaza? Na ukiwa unatambua kuwa namsubiria mshenga alete majibu ili nipate kuutuliza moyo wangu kwenye moyo wako.
Ndani ya moyo wangu kuna waka moto. Kwa hiyo angalia usije ukaunguza huo moyo wako.
Moto ni bora moto unaowaka katika moyo wako kuliko maumivu nitakayoyapitia nikikukosa wewe.
Naomba ukae mbali na moyo wangu. Na nilishauambia moyo wako ukae mbali na moyo wangu. Kuna ishara gani yoyote unaona itaingiliana moyo wangu na moyo wako?
Na moyo wangu mimi ni tufaa, na maanisha tunda la upendo.
Kaa mbali na mimi.
Na ngoja Ushu aje. Ngoja aje. Nitajua kila kitu kinachoendelea. Na mimi naamini kwenye chuki ndipo upendo unazaliwa. Na hakuna mafanikio bila misukosuko. Na wewe ni wangu.
Yaani leo nilisema siende kumwambia baba na wala siende kwa fure hapo kuchepa pabu. Yaani nini? Ninakwenda zangu huko kakadu pabu saku mkoloshini, nimekanyaga vitu yani vile vikali vile vile. Yaani mpaka maini yenyewe ndani yanacheza cheza kama maharage tumboni. Yaani mimi nimezoa.
Brother Ushu.
Inakuwaje?
Bwana fresh vipi?
Kama kawaida.
Ni mazombi ama Yanga mayanga masimba madangote. Haunijui eh? Elezeni shida zenu wala kabla jina hajapanda. Akija akitulia hapa.
Kaka, umekuwa Selemani?
Ndio maana nakukataga tabia ya kunibadilisha badilisha majina mimi. Mimi Selemani akanipa mzazi wangu hapa.
Hamna, ila nimekumbuka tu nyimbo ya Selemani wewe, Sele.
Nitasusa hapa.
Ah, basi basi bwana basi.
Kawaida yangu najua nitashusha hapa.
Sawa basi basi kaka. Sasa kaka, naona una mgeni, lakini kwa vile mimi nina haraka, nadhani acha kwanza nianze kukuulizia mimi swala langu. Then nitakuacha na mgeni wako, mtamalizana nyinyi wenyewe.
Ngoja kwanza nikuulize kitu. Kwani kuongea wote kwa pamoja mwezi? Yaani wewe unaongea na naongea mnafanana na mwezi. Kama mwezi sema sio.
Yaani brother Ushu, mimi mwenyewe sitaki tukae sana. Vipi ile swala fresh?
Kwa hiyo hapo mmekubaliana unaweza kuongea wewe, kaanza kuongea wewe. Wewe uongee tena ushamaliza kuongea. Nageuka kwako wewe. Nasema nasemaje? Kumbe ndo wewe wewe. Wewe unasemaje?
Ushwe. Acha basi mambo yako bwana. Utaelewana kweli kwa hiyo?
Unajua nikwambia kitu kimoja.
Wanasema mimi ndo Mayanga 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 Dangote. We vampire. Ah, nakosea, naharibu nyumba yako. Mimi ndo Simba Masimba Madangote. We zombi. We zombi nasemaje?
Haya bwana. Sasa kaka, mimi nadhani nimekuja kupata mrejesho wa lile swala langu. Limeendaje endaje?
Ah. Mimi basi mwenzangu mwenyewe mmekuja kutaka chumba na nikuelekezeni kwa dalali. Nyie wote mnatafuta heshima ya ndoa, si ndio? Sasa basi tunasema wenyewe mnataka kuona makalio ya mbwa, hamuna budi kufunua mkia. Wasela wanasema twende, twendeni tukaone, wote kwa pamoja, twende twende tukaone.
Sijakuelewa hapo.
Si unataka majibu yako na unataka majibu yako. Si kila mtu hapa ana nafasi yake kivyake. Basi twendeni tukaone.
Ah, twende. Wapi sasa?
Kwani tunaenda wapi? Si kwa kina Martin?
Si huku?
Ndio huku vile.
Ah, kaka.
Sasa unashika tangu kwa wewe.
Twende bwana.